Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uwezo wake na kwa sababu anazidi kuwa pamoja nasi. Amekuwa ni mwenye kutuongoza katika mfululizo wa mafundisho yetu na jinsi tumekuwa tukiendelea kwa pamoja katika mkutano huu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, hii ni mkutano wa kipekee, mkutano wa Injili, mkutano wa amani ambao uko katika maeneo haya ya Langalanga, ambayo inakuletea ujumbe wake Yesu Kristo. Hawa unapoona hapa umetoka kutoka katika mji wa Kisii pamoja na kanisa letu la Langa Hills SDA Church, ambapo tunakuwa ni wenye kuendelea pamoja na mafundisho yetu. Na ningependa nikukaribishe katika jioni ya siku ya leo ili tuweze kujifundisha maandiko matakatifu, ili tuweze kujua ni yapi yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu na ni kipi ambacho Mungu angependa tuweze kujifundisha katika jioni ya siku ya leo. Natamani ya kwamba msomaji wangu yupo kabisa, yupo ngangari, ili tunapojifundisha mafundisho haya, kwa maana leo tutakuwa tunaangazia na mafundisho yetu yote tutakuwa tunaangazia kupitia kwa Biblia ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni Biblia takatifu. Kwa hivyo mafundisho yetu yote yatakuwa yanaambatana na misingi ya Biblia ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nakukaribisha ili uweze kuketi mahali palipo pazuri unapozidi kuendelea pamoja na biashara yako. Ni wakati wa kipekee nawe uweze kusikiza unapoendelea kufanya mambo yako. Na nashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya na wale ambao wanatazama katika njia ya mitandao, nanyi tunawakaribisha sana ili muweze kubarikiwa kwa pamoja kupitia kwa mafundisho haya. Na bila kupoteza muda, ningependa tuweze kuingia katika maombi na kisha baadaye tutakuwa ni wenye kuendelea mbele katika mafundisho yetu. Ningependa tuweze kunyenyekea zote ili tuweze kuomba. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu ya jioni ya siku ya leo. Sante kwa maana umembariki mtazamaji na msikilizaji ambao anatutazama katika wakati huu. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, aliyeumba bahari na vyote, Mwenyezi Mungu tunaomba ya kwamba uweze kunena pamoja na watoto wako, uweze kuzungumza na kila mmoja wetu jinsi upendavyo, ili mwisho wa siku Yesu, ili watoto wako waweze kusongea karibu nawe, ili tuweze kuweza kupata uzima wa milele. Kwa maana ulituahidi ya kwamba unarejea hivi karibuni, na hakika Yesu unaporejea zote tutaweza kupata nafasi ya kuweza kuingia katika ufalme huo ambao umeenda kutuandalia. Nena na kila mmoja wetu jinsi upendavyo. Sasa tawala hadi tamati. Ndio maana tumeomba yote kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Sasa wapendwa, katika jioni ya siku ya leo ningependa tuweze kuangazia mada ya kipekee ambapo tutaenda kujifundisha mambo makubwa katika jioni ya leo. Na mada yetu ambayo tutaenda kuangazia katika jioni ya siku ya leo, naenda kuuliza swali ya kwamba kipofu ni nani? Ndio swali, mada yetu ambayo tunaenda kuangazia katika jioni ya siku ya leo. Najua ya kwamba msomaji wangu yupo. Msomaji wangu upo kweli?
Naam, nipo kweli, nipo kabisa.
Asante, nasikia sasa uko sawa kabisa.
Shukrani.
Ningependa tuweze kutembea kwa pamoja katika maandiko matakatifu. Ningependa tuweze kuingia katika kitabu cha Luka, tuende kusafiri kwa pamoja. Tuanzie kitabu cha Isaya 55 mstari wako wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Penda tusafiri pamoja mpaka kitabu cha Isaya 55.
Isaya 55,
Penda tuanzie hapo mstari wa kwanza.
Isaya ni 55.
Maandiko yanasemaje?
Maandiko matakatifu yananena haya: kila aonaye kiu
Ananena haya, kila aonaye kiu njooni mnywe maji, na asiye na fedha Njooni nyumwe mule.
njooni majini, na asiye na fedha Njooni nunueni mle. Naam, njooni
Naam, njooni,
nunueni divai
njooni mnunueni divai na maziwa bila fedha na bila dhamani.
na maziwa bila fedha na bila thamani.
Wenyeji wa mji huu, katika mjibu wa andiko hili inatuita ya kwamba njooni nyote mlio na kiu ili muweze kununua maji muweze kunywa. Njooni mliolemewa, kwa maana hii ndio wito wa kipekee wa Yesu Kristo, ambayo ya kwamba tunapoitwa wote ili tuweze kusongea tunywe maji ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tumeweza kulileta katika mji huu. Na ndio maana tunaitwa kila mmoja wetu ili tuweze kusongea katika viwanja hivi ili tuweze kunywa maji ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tutakuwa ni lenye kuliangalia. Na vile vile tunapoangalia katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo Yohana 22 fungu lake la 16, kitabu cha Ufunuo Yohana 22 mstari wako wa 16, tuone jinsi gani, ndugu zangu wapendwa. Kumbuka mada yetu tunayoangalia ni ya kuuliza swali ya kwamba je, kipofu ni nani? Na tutakuwa ni wenye kujifundisha, na naomba ya kwamba tuweze kusafiri pamoja unapokuwa na Biblia yako. Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema Ufunuo 22 mstari wake wa 16 nasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Maandiko yanasema 22:16, wacha iseme mimi Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliyeshina na mzao wa Daudi.
Sasa sikia, maandiko yanasema ya kwamba mimi Yesu nimeweza kumtuma malaika wangu ili waweze kuleta ujumbe huu, waweze kuyashuhudia maneno haya. Sasa anaendelea kwenda jina, anasema namna gani?
Naendelea kusema mimi ndimi niliyeshina na mzao wa Daudi,
Sikia, Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi niliyeshinda na mzao wa Daudi,
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi,
Na roho na 17 naendelea ikisema,
ambaye ya kwamba ndugu zangu, ya kwamba Yesu anasema mimi ndimi Yesu ambaye nimemtuma malaika zangu ili aweze kuyashuhudia yaliyo yangu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ndiye ametutuma katika maeneo haya ili tuweze kushuhudia yaliyo maneno yake, ili tuweze kuweka wazi neno lake Mwenyezi Mungu katika viwanja hivi, ili kila mmoja wetu aweze kupata ujumbe wake Yesu Kristo. Na ndugu zangu, sasa swali ambalo tunajiuliza ya kwamba je, kipofu ni nani? Ambayo ni mada yetu ya siku ya leo ambayo tungeenda kuiangazia kwa njia iliyo safi kabisa. Tunapoangalia katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka Mtakatifu 4 fungu lake la 14, naona ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo Yesu anayazungumzia pale alipokuwa katika ulimwengu huu. Kitabu cha Luka 4 mstari wake wa 14, ningependa tuweze kuingia pale. Maandiko yanasemaje?
Maandiko anasema kitabu ni cha Luka 4 mstari wa 14,
Luka 4:14 inasemaje?
Biblia inanena ikisema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda mpaka Galilaya,
akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote
habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando.
za kando kando.
Ndugu zangu, kumbuka hapa katika muktadha wa andiko hili, hapa ni baada ya Yesu kuweza kubatizwa. Na sasa baada yake Yesu kubatizwa, sasa ndipo akaja akiwa amejazwa na Roho, na habari zake huyu Yesu zilikuwa zimeenea katika mji wa Galilaya na miji yote ambayo ilikuwa inazunguka katika miji hiyo. Na sasa habari za Yesu zilipokuwa zimezunguka katika mji wowote, hebu msomaji, tuendelee kwenda chini. Maandiko yanasemaje?
Mstari wa 15 maandiko anasema, naye alikuwa akiwafundisha katika masinagogi yao,
Yanasema, sikia sasa, Yesu kwa sababu alipoteremka alikuwa akiwafundisha katika masinagogi yao
akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote.
16 inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Endelea msomaji, Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia Katika sinagogi, twende,
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa maana desturi ya Yesu Kristo ilikuwa ya kwamba inapofika siku ya Sabato, yeye alikuwa anaenda katika sinagogi ili aweze kwenda kuabudu. Tuendelee kwenda chini.
Inaendelea ikisema, akasimama ili asome.
Akasimama ili asome. Kumbuka ilikuwa ni desturi yake. Sasa ilipokuwa desturi yake, kafika siku ya Sabato, ameingia katika sinagogi ili aweze kuabudu pamoja nao. Sasa akasimama ili asome. Nini kilichofanyika?
Mstari wa 17 ikisema, akapewa chuo cha nabii Isaya,
17 inasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo,
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
akatafuta mahali palipoandikwa.
Roho ya Bwana yu juu yangu,
Mahali palipoandikwa. Sasa Yesu akasoma akasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini
kuwahubiria maskini, kuwahubiria maskini habari njema.
habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa
Amenituma, amesema ya kwamba amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona.
kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona.
Ndugu zangu wapendwa, ya kwamba Yesu anapofungua chuo cha nabii Isaya, sasa anasema ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana ameweza kunipaka mafuta ili niweze kutangaza habari njema, ili waliofungwa waweze kufunguliwa, ili walio vipofu waweze kuona. Ndugu zangu, na ndipo tunaona ya kwamba Yesu Kristo aligundua ya kwamba kuna wale ambao wako vipofu, na maana wako vipofu sasa ndio waili waweze kupata kuona. Na vipofu sio wale wa kimwili ambao tunazungumzia siku hii ya leo. Vipofu ambao Yesu anazungumzia tunaweza kuona, ili tuweze kuona ya kwamba Yesu anaposema ya kwamba vipofu wale ambao wangeweza kufunguliwa macho yao ni vipofu gani? Hebu tusafiri pamoja katika kitabu cha Yohana 9 mstari wako wa 38 ili tuweze kuona Yesu anapozungumzia vipofu anamaanisha vipofu gani? Kwa maana Roho wa Bwana yu juu yake, ili awe ameweza kumpaka mafuta ili aweze kutangazia wafungwa waweze kupata uhuru wao, ili walio vipofu waweze kuona. Sasa wacha tuone hao ambao Yesu anazungumzia. Yohana 9 mstari wako wa 39, bila kupoteza muda, msomaji, inasemaje?
Yohana ni 9 mstari wa 39, Biblia inanena ikisema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni
Ikisemaje? Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni kuwahukumu
humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
ili wao wasioona waone,
nao wanaoona
nao wanaoona wawe vipofu.
wawe vipofu.
Hapa Yesu anamaanisha ya kwamba mimi nimekuja ulimwenguni ili wao wasioona waweze kuona, ili na wao wale ambao wanajidai ya kwamba wanaona, ili wawe vipofu wasione. Ndugu zangu wapendwa, ikawa ya kwamba kuna watu ambao bado hawajaweza kupata macho ya kuweza kuona, na Yesu ametangaza ya kwamba ataweza kuwapa uwezo wa kuona, ili Mungu aweze kufungua macho watu wake ili waweze kuona. Na sasa hapa, kulingana na mujibu wa andiko hili, tunao makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wana macho ya nje, macho ya nje ambayo ni macho ya kimwili, macho ya nyama, macho ambayo tunayoyaona. Na kundi lingine la pili, walio na macho ya ndani, macho ambayo ni macho ya kiroho. Na sasa Yesu anaposema ya kwamba amekuja katika ulimwengu ili walio vipofu waweze kuona, anamaanisha ni vipofu wa kiroho, au ndio ambao siku hii ya leo ambao tunatangazia ujumbe wa siku hii ya leo ya kwamba Yesu Kristo ameweza kuja ili aweze kufungua watu waweze Kuwa waweze kutoka kuwa vipofu wa kiroho ili waweze kuwa watu ambao ni wenye kuona. Ndugu zangu wapendwa, tunapoangalia katika kitabu cha Isaya, 42 mstari wako wa 18, tuteremke mpaka fungu lake la 20. Na mambo makubwa ambayo ndugu zangu sasa Yesu anaweza kuzungumzia pale. Na siku hii ya leo naomba ya kwamba Yesu aweze kutufumbua macho yetu ili tuweze kuona yale mambo ambayo ametutendea katika maisha yetu. Na ni huo ndio ombi letu siku ya leo, ya kwamba kila mmoja wetu tutaweza kufunguliwa macho yetu ili tuweze kuona. Soma hiyo 42:18 Isaya, maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema 42:18 Isaya, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Inasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Na 9 inasema, ni nani aliye kipofu
Inasema aje kwa upesi? Sasa swali linauliza ya kwamba ni nani aliye kipofu
ila mtumishi wangu,
ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mtume wangu ni mtumaye?
au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Aliye kipofu
Ni nani aliye kipofu?
kama yeye aliye na amani.
Rudia tena msomaji.
Biblia inasema ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani?
Ni nani kipofu kama yeye aliye amani?
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana.
20 inasema
Msomaji.
unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Sikia ndugu zangu wapendwa, sikia sasa swali nauliza ya kwamba je, ni nani aliye kipofu? Sasa unapofika mstari wako wa 20, maandiko yanasema ya kwamba sasa kipofu ni nani? Soma hapo 20.
20 inasema unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Inasemaje? Sikia, unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Tuendelee.
Masikio yake ya wazi
Masikio yake hayawazi lakini asikii.
lakini hasikii.
Sikia ndugu zangu, yaani mtu aliye kipofu ni yule ambaye anaona jambo jinsi linavyostahili kufanywa, lakini yeye anafanya jinsi apendavyo. Hiyo ndiyo maandiko matakatifu kulingana na mujibu wa kitabu cha Isaya, ambayo inazungumzia ya kwamba ni yule ambaye anayoijua njia lakini hafuatii katika hiyo njia. Ni yule ambaye anajua ya kwamba hii ni dhambi halafu hafanyi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye aliye kipofu. Na siku hii ya leo, na ndio maana Yesu anasema ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta ili niweze kuweka mateka waweze kuwa huru, ili walio vipofu waweze kuona, ili Mungu atuweke wazi ya kwamba kama kuna njia zake Mwenyezi Mungu ambazo hatuzifuati ili tuweze kuzifuata. Na ndio maana katika ulimwengu wa sasa watu wengi wameweza kufuata katika njia mbaya, na ndio maana uzinzi umejaa katika ulimwengu wa sasa, na ndio maana watu wezi wamejaa katika ulimwengu wa sasa, na ndio maana mambo mengi yanayofanyika. Lakini leo hii Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu imunywe maji, ili mnapokunywa maji yangu hakika nawaweka mweze kuwa huru. Na ndio ujumbe ambao Yesu ameleta katika mji huu siku ya leo. Ndipo tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, barua ya waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wako wa 15, maandiko ambayo yanatuelekeza jinsi tunavyostahili kuishi katika maisha haya. Kitabu cha First John chapter 2 verse 15, ambayo sasa Yesu anatuita kila mmoja wetu ili tuweze kujiepusha, kwa maana tunapokuwa vipofu wa kiroho tunakuwa tukiyafanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Hebu tuende hapo katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa 15. Naomba msomaji ili uweze kuona pamoja. First John chapter 2 verse 15. Maandiko yanasemaje msomaji? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa 15. Maana tumwambie Yesu, yeye ndiye ambaye atatuwezesha yote ndugu zangu, ili tuweze kuweza kufunguliwa macho yetu ya kiroho. Maandiko yanasemaje? 1:15 2:15 waraka wa kwanza wa Yohana. Maandiko yanasemaje?
Waraka ni wa kwanza wa Yohana 2:15, maandiko anasema msipende dunia
2:15. Yanasema, maandiko yanasema ya kwamba msipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia,
wala mambo yaliyomo katika dunia.
maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake.
16 inasema,
Ndugu zangu wapendwa, ya kwamba maandiko yanatuagiza ya kwamba msipende dunia, maana mtu unapoipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Tuendelee.
16 maandiko inaendelea ikisema, maana kilichomo duniani,
Inaendelea ikisemaje? Maana kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba.
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba,
Ndugu zangu wapendwa, ya kwamba kama kuna vitu vitatu ambazo zinasumbua watu, ambazo zimepofusha watu, wamekuwa vipofu za kiroho, ni tamaa ya mwili, tamaa ya maisha na kiburi cha maisha, ambazo zimeweza kusumbua watu. Na ndio maana sasa Yesu ametuleta siku hii ya leo ya kwamba tutaweza kufunguliwa macho yetu. Inaendelea chini ikisema namna gani?
bali vyatokana na dunia,
Bali hizo zote, kiburi cha maisha, tamaa ya mwili, zote zatokana na dunia.
na dunia inapita
Na dunia hii ambayo tunayoikaa, dunia hii inapita
pamoja na tamaa zake.
na pamoja na tamaa zake. Ndugu zangu, tuambie Yesu ya kwamba ndiye ambaye ataweza kutufumbua macho yetu ambayo ni macho ya kiroho, ili tuweze kujua ya kwamba vyote dunia hii ni za pita, kwa maana hizi ni za muda. Yeye ndiye ambaye atatufumbua macho yetu ili tuweze kuona. Ndipo unaposoma waraka wa kwanza wa Yohana hiyo 2:9, hebu soma 9. Hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 2:9. Maandiko yanasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:9 maandiko anasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni
Inasemaje? Yeye asemaye kwamba yu nuruni,
naye amchukia ndugu yake
naye amchukiaye ndugu yake
yumo gizani hata sasa.
yumo gizani hata sasa. Tuende mpaka mstari wa 11.
10 mstari wa 10 nasema, yeye ampendaye ndugu yake
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. 11 maandiko anasema, bali yeye amchukiaye ndugu yake
Acha iseme, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza,
yu katika giza, tena anakwenda katika giza,
na tena anakwenda katika giza,
wala hajui aendako,
wala hajui aendako,
kwa sababu giza imempofusha macho.
kwa maana giza imempofusha macho. Ndugu zangu wapendwa, hata yule ambaye hapendi ndugu zake, yule ambaye ana upendo wa jamaa zake, yule ambaye amekosa upendo ndani yake, yule kwa sababu giza imempofusha macho yake. Kwa hivyo ndugu zangu, penzi ya Mungu ni kwamba tuweze kuishi katika amani pamoja na watu wote, tuweze kuishi pamoja na ndugu zetu, tukiishi katika upendo, tukiishi katika amani na kuweza kuchukuliana mizigo. Na maana yule ambaye amchukiaye ndugu yake, huyo anaishi katika giza, na anapokaa katika giza, hakika huyo ni Yesu Kristo ndiye ambaye ataweza kutufumbua macho yetu ili tuweze kutoka katika upofu wa kiroho, tuweze kuja katika kuweze kuwa ni wenye kuona, ili tuweze kuwa ni wenye kuona. Kitabu cha Waebrania 12:14, the book of Hebrews chapter 12 verse 14. Maandiko yanasemaje, msomaji wangu?
Waebrania 12 mstari wa 14 maandiko anasema, tafuteni kwa bidii
Yanasema, tafuteni kwa bidii
kuwa na amani na watu wote,
kuwa na amani na watu wote,
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona
pasipokuwapo na
pasipo kuwapo na nini?
Bwana asipokuwa nao.
Rudia tena msomaji, 12:14. Hebu soma.
Maandiko anasema 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani
Tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na watu wote, na huo utakatifu,
na watu wote, na huo ni utakatifu kiasi, sorry, na huo utakatifu ambao hapana mtu
na huo utakatifu ambao hapana mtu
atakayemuona
atakayemuona
Bwana asipokuwa nao.
Bwana asipokuwa nao. Ndugu zangu, ya kwamba pendo wa Mungu ni kwamba tuweze kutafuta kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao Bwana anataka kila mmoja wetu aweze kuwa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ndio maana sasa tunastahili tuishi katika amani, kwa maana Mungu huo ndio mapenzi yake. Korinto wa pili, tunaposoma Korinto wa pili 4 mstari wake wa 3 tunapoteremka mpaka mstari wake wa 6 katika waraka wa pili wa Korinto, naona mambo makubwa ambao ya kwamba Yesu anataka ya kwamba zote tuweze kufumbuliwa macho ili tuweze kuona yale mambo makubwa ambayo Yesu ameweza kutufanyia katika maisha haya. Na macho ambayo tunastahili kufumbuliwa ni macho ya kiroho, kwa maana ulimwengu tunaokaa umejawa na giza. Watu wanatenda mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu. Na ndio maana sasa tumeleta ujumbe huu katika viwanja hivi ya kwamba yale mambo makubwa ambayo Yesu anatufanyia. Hebu soma hiyo wa pili 4 mstari wa 3 mpaka 6. Inasemaje mstari wa 3?
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3 maandiko anasema, lakini ikiwa injili imesitirika,
Maandiko yanasema, lakini ikiwa injili imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
imesitirika kwa hao wanaopotea.
ambao ndani yao
Kwamba inayohubiriwa imesitirika, yaani ya kwamba kama imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao.
ambao
Ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Endelea.
wasioamini, isiwazukie nuru
Wasiuamini ukweli, ambao isiwazukie nuru
ya injili ya utukufu wake Kristo
ya injili wa utukufu wake Yesu Kristo aliye sura.
aliye sura yake Mungu. Ili
Kwa maana
wenyewe,
hatujihubiri wenyewe,
bali Kristo Yesu
bali Kristo Yesu ya kuwa kwa kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe ndugu zangu,
ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu
kwa maana sisi wenyewe tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu Kristo.
kwa ajili ya Yesu.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ya kwamba kama injili hii ambayo tunayohubiri imesitirika, imesitirika kwa wanaopotea, kwa maana sasa Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu, ameweza kufanya watu kuwa vipofu wa kiroho ili wasiweze kuamini injili ya Yesu Kristo. Na ndio maana sasa huyu Mungu wa dunia hii, na ndio maana sasa Yesu Shetani, kwa maana amepofusha macho ya ndani, ameweza kufunika macho ya watu wengi waweze wasiuamini ukweli ambao ni neno lake Mwenyezi Mungu, ambao sasa siku ya leo na kuombea wewe msikilizaji ya kwamba Yesu Kristo akufumbue macho ya kiroho, kwa maana shetani ana nafasi tena ya kuweza kufunga macho yako ya kiroho, kwa maana Mungu wa dunia hii ambao ni shetani amepofusha fikra za wengi ili wasiweze kuona ya kwamba injili ya Yesu Kristo inaweza kufaa. Ndio maana hata Paulo anaposema katika kitabu cha Waefeso, anapozungumza Waefeso 4:17, ambao ya kwamba watu wengi Mungu ataweza kutupa uwezo wa kuweza kuyaona yale mambo makubwa anayoyatenda ili tuweze kufumbuliwa macho yetu. Na leo hii nawatangazia wananchi wa Langalanga ya kwamba Yesu Kristo leo amekuja katika maeneo haya Ili kuweza kuyafumbua macho yetu ya kiroho, na kile ambacho kinatufanya tunaweza kuwa vipofu wa kiroho ni kwa sababu ya dhambi ambayo imeweza kukita mizizi katika ulimwengu wa sasa. Na sasa tunalo jibu ya kwamba kushinda dhambi kote imeweza kushindwa pamoja na Yesu Kristo, na ndio maana sasa kifo cha Yesu Kristo msalabani, sasa amekufa kwa kila mmoja wetu ili tuweze kupatiwa kufumbuliwa macho yetu ili tuweze kuona. Waefeso hiyo 4 mstari wako wa 17, maandiko yanasemaje?
Waefeso 4 mstari wa 17, maandiko matakatifu yananena, basi nasema neno hili
Maandiko yananena, basi nasema neno hili
tena nashuhudia katika Bwana,
tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa musienende
tangu sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda
kama mataifa wanavyoenenda katika upatili kwa nia zao.
katika ubatili wa nia zao.
Sasa watangazia katika ulimwengu huu ni kwamba sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda, sasa tuenende jinsi inavyotustahili. Hebu tuendelee mpaka 18.
Maandiko yanaendelea yakisema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana,
Yakisemaje? Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa
tangu sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda
msienende kama mataifa wanavyoenenda
katika ubatili wa nia zao,
katika upatili wa nia zao, ambao
ambao akili zao zimetiwa giza
akili zao zimetiwa giza.
na wamefarakanishwa na uzima wa Mungu.
Huyo ni ngapi unasoma msomaji?
18 maandiko mhubiri.
Hebu soma kuanzia 17 tuende mpaka 18.
Narudia 17.
Inasemaje?
Basi nasema neno hili
Basi nasema neno hili
tena nashuhudia katika Bwana,
tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa
tangu sasa msienende kama mataifa wanavyonenenda
tusienende kama mataifa wanavyoenenda katika upatili wa nia zao.
katika ubatili wa nia zao. 18 mtumishi nasema, ambao akili zao zimetiwa giza
18 sasa inasemaje? Ambao sasa mataifa jinsi yanavyoenenda akili zao zinatuagiza namna hii.
nao wamefarakanishwa
Nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa
na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
sababu ya ujinga uliomo ndani yao katika ulimwengu,
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
19 mtumishi maandiko yanasema,
Achia hapo 18. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Yesu anatuita ya kwamba tusienende kama mataifa yanavyonenda, kwa sababu wamefarakanisha pamoja nasi kwa sababu ya ugumu walio nao. Na ndio maana tunaitwa ya kwamba Yesu Kristo, unaposoma Warumi Waefeso hiyo 1 mstari wako wa 18, ya kwamba Yesu sasa, sikia ujumbe uliopo hapa ambao Yesu anatupa siku ya leo. Waefeso hiyo 1 fungu lake la 18, maandiko yanasemaje?
Waefeso 1:18 inasema,
1:18, sikia venye maandiko yanasema.
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Sasa sikia mpango wa Mungu ambao analeta kila mmoja wetu, ya kwamba macho ya mioyo yenu yaweze kutiwa nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo,
tujue tumaini ya wito wake jinsi lilivyo.
na utajiri wa utukufu wa urithi.
Sasa sikia kile ambacho Mungu anatuombea siku hii ya leo, ya kwamba macho yetu ya kiroho yaweze kutiwa nuru ya ajabu, tuweze kujua yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi. Narudia, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo,
tujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
na utajiri wa utukufu wa urithi
na utajiri wa utukufu wa urithi.
wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Asante. Kwa hivyo ya kwamba sisi sote, mpango wa Mungu ya kwamba zote tumeweza kuitwa ili macho yetu ya kiroho yaweze kutiwa nuru, na yanapotiwa nuru, wapendwa, ili tuweze kujua Jinsi tumaini lake Yesu Kristo lilivyo, ili tuweze kujua maisha yetu jinsi yanavyokuwa. Na ndiyo hilo ambalo Yesu anatuita siku ya leo, ili macho yetu yaweze kufumbuliwa. Na ndiyo hiyo Yesu ana ombi hili ya kwamba yuko tayari, ya kwamba amesimama kuweza kufumbua macho ya kila mmoja wetu, ili tuweze kujua ya kwamba neema yake Yesu Kristo inatutosha katika maisha yetu. Ndio maana Yesu alipozungumza katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 14, ambapo Yesu aliweza kuizungumza mambo makubwa pale. Kitabu cha Mathayo 15 fungu lake la 14, ili tuweze kuona yale ambayo Yesu anaweza kuzungumza pale. Mathayo 15 fungu lake la 14, maandiko yanasemaje?
Mathayo 15:14, Biblia inasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake,
Mathayo 15:14 nasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
watatumbukia shimoni wote wawili.
watatumbukia shimoni wote wawili. Sikia, haya ndiyo maneno Yesu anawaambia, akasema ya kwamba waacheni hao ni viongozi vipofu, kwa maana ndio viongozi wanapokuwa vipofu watawaongoza wote ili waweze kuingia katika shimoni. Ndio maana sasa ukiwa kiongozi kama wewe unaongoza, ukiwa kipofu kiongoza mwingine, huwezi jua njia ambayo utakaoenda. Na ndio maana Yesu anawaambia hivyo. Napoangalia kitabu cha Isaya pia, hiyo Isaya 56 mstari wake wa 10, sikia, watu wengi wako vipofu sio kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu viongozi wao wameweza kuongoza katika giza, wameweza kuongoza kwa sababu wao ni vipofu. Sikia Isaya 56 fungu la 10, sema sasa, sikia
Isaya 56 fungu lake na 10, mtumishi maandiko anasema, walinzi wake ni vipofu,
anasemaje? Sikia sasa, maandiko anasema walinzi wake ni vipofu,
wote pia hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa, wote ni umbo
wote ni umbwa waliobubu, hawawezi kulia, kuota, kulala, hupenda usingizi.
waliobubu, hawawezi kulia wala kuota wala kulala, wao upenda usingizi. Ndugu zangu wapendwa, kiwa kama kiongozi yuko kipofu hawezi kumwongoza ambao anaoongoza, kwa maana viongozi ndio ambao wamefanya wengi wameweza kuwa vipofu. Na ndio maana siku ya leo ndugu zangu, nawatangazia ujumbe huu ya kwamba Yesu ameweza kufika maeneo haya, ameweza kuleta ujumbe huu ya kwamba sote tuweze kufunguliwa macho yetu ya kiroho, ili tuziwe kuwa vipofu wa kiroho, ili tuweze kuwa vipofu wanaoona, ili tuweze kuona yale mambo Yesu Kristo ametutendea katika maisha yetu. Ndugu zangu, ujumbe huu ni wako wa kipekee, ya kwamba Yesu ana mpango mwema kwa kila mmoja wetu, ya kwamba tuweze kufumbuliwa macho yetu ili tuweze kumuona jinsi Yesu anavyofanya mambo makubwa. Na ndio maana sasa anazungumza katika kitabu cha Ufunuo 3:14. Ndugu zangu wapendwa, sikia sasa ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo, ya kwamba ametuweka huru sote ili tuweze kufunguliwa macho yetu, tuweze kuyaona yale mambo makubwa ambayo Yesu anatutendea. 3:14 Ufunuo wa Yohana, maandishi yanasemaje?
Mtumishi 3:14 maandiko anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia
14 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasemaje? Maandiko yanasema, na kwa malaika na kwa malaika kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo maneno haya,
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
haya ndiyo anenayo yeye aliamina,
shahidi aliye mwaminifu
shahidi aliye mwaminifu na kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
na kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Endelea msomaji,
Biblia inanena mstari wa 15 ikisema, nayajua matendo yako,
inasemaje? Sasa sikia, yeye aliye shahidi mwaminifu ambayo ni Yesu Kristo. Sikia haya, anasema ya kwamba nayajua nini?
nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Nayajua matendo yako, ya kuwa wewe u baridi wala u moto.
Ingekuwa heri kama Ungekuwa baridi,
Ingekuwa heri Sikia ndugu zangu wapendwa, ujumbe wa leo ya kwamba shahidi aliye mwaminifu Yesu Kristo anasema ya kwamba nayajua matendo yako, ya kwamba wewe u baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Sikia ndugu zangu wapendwa, sasa ingekuwa heri uweze kuchagua sehemu moja, uweze kuwa baridi au moto, kwa sababu Mungu anayajua matendo yako. Ngechagua ya kwamba je, uweze kuwa kama unaishi maisha ya dhambi, wewe ni kipofu, na jioni ya leo fanya hima ukaweze kutubu, kwa maana Yesu anakuhitaji katika zizi lake. Unapoishi katika kwenye dhambi, wewe unakuwa ni kipofu, na ndio maana siku hii ya leo Yesu anakuita uweze kutoka katika dhambi ili uweze kuwa ni mtu ambaye anaona. Inaendelea kwa lakini ikisemaje?
Mstari wa 16 Biblia inaenda ikisema, basi kwa sababu una ufugufugu,
Ikisemaje? Basi kwa sababu una uvuguvugu
wala hu baridi wala moto,
wala ubaridi au moto.
nitakutapika,
Sasa sikia, Yesu anasema kwa sababu wewe u baridi wala u moto. So anasema ya kwamba nitakutapika, nitakutapika utoke katika kinywa changu, kwa kuwa wasema, unasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
nitakutapika utoke katika kinywa changu, kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu.
wala sina haja na kitu chochote.
Na wewe hujui ya kuwa
Na wewe hujui ya kuwa u mnyonge na mwenye mashaka.
u mnyonge na mwenye mashaka
Endelea mpaka 22 msomaji.
na maskini na kipofu
Na mimi maskini na kipofu na uchi.
na uchi. Mstari wa 18 na ikisema,
Sikia ndugu zangu wapendwa, ya kwamba wewe u maskini, u kipofu na uchi. Endelea.
18 maandiko anasema, nakupa shauri,
18 maandiko yanasema, nakupa shauri leo. Sikia ushauri ambao Yesu anatupa siku ya leo, kwa sababu anajua unyonge wetu, ya kwamba wengi tunakuwa baridi, tunakuwa vuguvugu. Sasa sikia ushauri wa siku ya leo ambao Yesu anatupa kila mmoja wetu. Hebu sikia inasemaje?
nakupa ushauri,
Nakupa ushauri siku ya leo.
ununue kwangu dhahabu
Sasa sikia Yesu anasema ya kwamba njoo kwake ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri,
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
uweze kuvaa mavazi meupe,
aibu ya uchi wako isionekane,
ili uweze kufunika aibu ya uchi wako,
na dawa ya macho ya kujipaka
na dawa ya macho uweze kujipaka upate kuona.
upate kuona.
Ndugu zangu wapendwa, sasa Yesu siku ya leo anakuita ya kwamba yeye anaweza kukufisha. Yeye ako na dawa ya macho ambaye anaita kila mmoja wetu ili tuweze kujipaka katika macho yetu ya kiroho, ambalo ni neno hili ambalo Mungu amelileta katika viwanja hivi, ili tunapolipokea neno hili tuweze kuwa ni wenye kuona, tuweze kujipaka katika maisha yetu, katika macho yetu, ili tuweze kuona. Na nakuombea siku hii ya leo wakaaji wa mji huu wa Langalanga, ya kwamba ujumbe wa Mungu ni kwamba tuje kwa Yesu ili aweze kutupa dawa ya macho ili tuweze kuona upendo wake, yale ambayo Yesu ameweza kututendea katika maisha yetu. Napotamatisha kipindi hiki, naomba msomaji wetu usome kitabu cha Isaya 6 mstari wake wa kwanza tuteremke mpaka mstari wa 6 ili tuweze kuona ya kwamba Yesu anatuita kila mmoja wetu ili tuweze kujipaka dawa katika macho yetu, tuweze kujiepusha katika namna ya dunia hii, kwa maana kiburi cha maisha na vyote ni upatili, zote zinaweza kupita. Na Yesu anatuita ili tuweze kuja kwake, tuweze kununua bure, tuweze kunywa, kwa maana yeye atatupa dawa ya macho ili tuweze kufungua macho yetu ya kiroho tuweze kuona. Na kile ambacho kinatufanya tunakuwa vipofu wa kiroho ni kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana sasa, ndugu zangu wapendwa, tumekuletea huyu Yesu yule ambaye anaweza kutufumbua macho yetu ya kiroho ili tuweze kuona. Hebu soma hiyo 6:1 mpaka mstari wa 6.
Maandiko Maandiko yanasema Isaya ni 6 mstari wa kwanza.
Naendaje? Inasemaje?
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka aliokufa ule mfalme Uzia,
namuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kilichoinuliwa sana,
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo zake.
na pindo zake. Msomaji,
Narudia, naomba nirudie mtumishi.
umefika mstari wa ngapi?
Mstari wa pili, maandiko yananena yakisema, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake.
Mstari wa pili inasema, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kama kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili alifanya nini? Aliruka. Mstari wa tatu inasema,
Mstari wa tatu Biblia inanena, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana
wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisemaje? Mtakatifu. Wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana, Bwana wa majeshi.
wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Dunia yote imejaa utukufu wake,
Na misingi ya vizingiti ikatikisika.
na misingi ya vizingiti ikatikisa, sababu sauti yake ilifanya nini? Sauti yake aliyelia, ambaye akisema mtakatifu, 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 kwa maana yeye ni Bwana wa majeshi.
Aliyelia.
Na sauti hiyo iliposikika, vizingiti zote ziliweza kuzingitika. Mambo ikafanya namna gani, msomaji? Ndipo niliposema,
Mstari wa tano inaendelea ikisema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea,
ole wangu, kwa maana nimepotea,
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
kwa maana nami nakaa katika watu wenye midomo michafu,
na macho yangu yamemwona Mfalme,
na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Kisha nikaona mmoja wa maserafi wala akiruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa ameitwaa kwa matoleo, ambaye alitoka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa hilo, akaniambia, tazama, ili nimeligusisha midomo yako, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Dhambi yako imefunikwa.
Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo sauti ya Bwana imelia katika mji huu, ambayo ikisema ya kwamba Yesu anaita kila mmoja wetu ili aweze kupata ondoleo la dhambi, ili Yesu aweze kutusamea dhambi zetu, kwa maana dhambi ndizo ambazo zinatufanya tunakuwa vipofu wa kiroho. Na ndiyo Yesu siku hii ya leo anaita kila mmoja wetu ili aweze kuja kwake, ili aweze kupata ondoleo la dhambi, kwa maana Yesu ndiye ambaye ataweza kutufunua macho yetu ili tuweze kuona. Ni wito wangu jioni ya siku ya leo kumuita kila mmoja wetu, yule ambaye anataka kufumbuliwa macho, yule ambaye anataka kuona siku hii ya leo, ili aweze kusimama tuweze kuomba kwa pamoja, kwamba Yesu anatuita kila mmoja wetu ili tuweze kuona, ili tuweze kuona, tuweze kuwa na macho ya kiroho ambayo yanaona. Yesu atusamee dhambi zetu, kwa maana dhambi zetu ndizo ambazo zimetufanya tumetenga mbali na Mwokozi wetu, ambazo zinatufanya tunaweza kuwa vipofu wa kiroho. Ngapi jioni ya siku ya leo bao kuna ombi hili wanasema ya kwamba hakika Yesu tunahitaji ya kwamba uweze kutusamea dhambi zetu ambazo zinatufanya tunakuwa vipofu. Ngapi wako na ombi hilo? Na kama uko na ombi hilo, naomba ya kwamba uweze kusimama ili tuweze kuomba pamoja nawe katika jioni ya siku ya leo. Yesu anakuhitaji katika zizi lake ili uweze kuweza kufumbuliwa macho ya kiroho ili uweze kuona, kwa maana hilo ndilo ombi Yesu alionalo. Kwa maana kifo cha Yesu Kristo pale juu msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi, na ndiyo maana sasa ametuletea ukombozi huu kwa kila mmoja wetu, kwa maana sasa neema yake Yesu Kristo inatutosha katika maisha yetu, kwa maana haki ya Kristo inatutosha katika maisha yetu. Ngapi wako na ombi hilo? Naomba ya kwamba kama uko mbali, Uweze kusogea karibu. Kama kuna yule ambaye anahisi ya kwamba ana aje ili tuweze kuomba pamoja, naomba msonge karibu. Walio katika pande zingine, ili Yesu aweze kufanya jambo. Nipenda tuweze kuomba. Penda tuweze kuomba. Tunaomba. Baba na Mungu wetu ambaye unatupenda upeo, asante kwa sababu umenena pamoja na watoto wako ya kwamba japo tumetanga mbali, japo tumeweza kuwa vipofu wa kiroho, ambao Yesu bado hatujaweza kuwa ni wenye kuona. Mungu, katika mji huu tunaomba ya kwamba Yesu ufungue macho yetu ya kiroho ili tuweze kukuona, kwa maana katika maisha haya tunastahili Yesu ili tuweze kuona mambo makubwa unayoyatenda, ili tuweze kutambua ya kwamba ulimwengu huu mahali ambapo tunamoishi sio kwetu, hapa tunapita, kwa maana mambo ya dunia hii yote ni upatili na vyote zinapita. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba uweze kutusamea dhambi zetu ili tuweze kusongea karibu pamoja nawe. Bariki msikilizaji na mtazamaji ambaye anatazama katika wakati huu. Mungu wetu, muwezeshe ili aweze kukuona siku zote, ili uweze kufumbua macho yetu tukuone, ili tuweze kuinuka siku zote, ili unaporejesha ufalme wako sisi sote tuende nyumbani kupumzika. Kipindi kingine kinachofuata, Yesu, nena pamoja na watoto wako jinsi upendavyo, mapenzi yako yatendeke. Ndio maana tumeomba katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki sana.